Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Mstari wa tatu hapo mwishoni anasema na kila litendalo
Itafanikiwa. Amen.
Tafsiri nyingine za Kiingereza zinasema na kila atakaloweka mkono kulifanya litafanikiwa. Hapa aliposema na kila litendalo hajakosea bado, ni sawa tu, sababu hauwezi kalitenda bila mikono. Sasa angalia, sema heri mtu yule. Heri, lile neno heri maana blessed, maana amebarikiwa mtu yule. Na baraka ni nguvu inayoingia kwenye mifumo ya maisha ya mtu kwa ajili ya kuzalisha vitu huku mwilini. Kwa baraka sio vitu. Baraka sio vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya macho. Baraka sio vitu vinavyoshikika kwa mikono. Baraka ni nguvu ya kiroho inayoingia kwenye mifumo ya maisha ya mwanadamu ili kuzalisha mambo kwa jinsi ya mwili. Kwa aliposema hivi, heri mtu yule, maana amebarikiwa mtu yule. Neno heri Kiingereza kinatumia neno blessed. Blessed maana amebarikiwa. Kwa maana nini? Amebarikiwa maana nini? Amepewa nguvu za kuzalisha mambo kwenye maisha yake. Mtu yule ambaye anaweza kutaja pale. Anasema hivi, atakuwa kama mtu aliyepanda kando ya vijito vya maji, atazaa matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo anakuja kuweka mkono mahali. Ile kwamba umepandwa kando ya vijito vya maji, ile kwamba unaweza ukazaa matunda kwa majira yako, ila kinacholeta accomplishment, kinacholeta ukamilifu, utimilifu wa kupandwa kando ya vijito vya maji na uzalishwaji wa matunda kwenye maisha yako ni matokeo ya utendaji kazi wa mkono wako, na kila alifanyalo kwa mkono wake litafanikiwa. Kwa anaweza kapandwa kando ya vijito vya maji, anaweza kawa ndani yake ana uwezo wa kuzalisha matunda kwa majira yake, lakini kama mkono wake umefungwa mahali, hamna kitakachoonekana. Ndio maana Yesu aliona mtini, jinsi ulivyokuwa unafanana, ulivyochanua, ulivyonawiri, aliamini kuna tunda. Alipofika akakuta hakuna tunda. Ile kwamba uko kando ya vijito vya maji haimaanishi kwamba utatoa matunda kwa majira yako kama mikono yako imebanwa mahali. Ndio maana unaweza ukaangalia, kuna watu wanaweza wakawa labda huko nje wako kwenye nafasi kubwa, ngoja atoke kwenye ile nafasi, kama vile kwa kwenye ile nafasi. Mtu anaweza kafanya kazi miaka yote mpaka kastaafu, ngoja amalize, kama vile hakuwahi kufanya kazi. Mtu anaweza akapambana mwaka na miaka ila hana anachoonyesha mkononi. Kwa nini? Kwa sababu amebarikiwa mtu yule, amepewa nguvu. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndio maana unashangaa mtu anauza mifuko na maji, anaenda kwa waganga. Ili mtu auze mifuko hii mifuko kabisa ya 100, 200, 500, anahitaji nguvu za kiroho. Ndio maana mtu ambaye anapenda kitanda ni ngumu sana kuona udhihirisho wa mambo kwenye maisha yake. Kumbukumbu la Torati 28:12 nasemaje? Atakufunulia Bwana hazina yake iliyo nzuri, nayo ni mbingu, na kukunyeshea mvua kwa wakati wake. Tumeomba, umeombewa, tumeomba, umeombewa, mbingu za Mungu zimefunguka, akafungua hazina yake iliyo nzuri. Unajua maana hazina, hazina yake iliyo nzuri ambayo ni mbingu, na akakunyeshea mvua kwa wakati wako kabisa, ila kwenye mikono kabanwa. Anasema nakubarikia, nakubariki kazi ya mikono, kwa sababu nguvu za Mungu zipoingia kwenye mkono wa mtu, hata mvua inyeshe hamna kitakachotoka, hata hazina ifunguliwe hamna kitakachoachiwa kwenye maisha ya mtu. Anasema nitakufunulia hazina yako, nayo ni mbingu. Hazina yake iliyo, atakufunulia hazina yake iliyo nzuri, nayo ni mbingu, na kukunyeshea mvua. Ndio maana sio kila masika kila shamba linaotesha. Kuna shamba nyingine masika ikija zinaota mbigiri, hayoti mazao. Mungu anaweza kukufunulia hazina yake, anaweza kukunyeshea mvua kwa wakati, ila ukanyimwa nguvu za kiroho kutenda kazi pamoja na mikono yako. Na mkono wa mtu ukifanya kazi bila uwepo wa nguvu za kiroho, hamna kinachotoka. Sababu vyote kwa imani tuwafahamu ulimwengu ulipo kwa neno la Mungu. Hata vitu vinaonekana havifanywi kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha kuzalisha kitu kwenye ulimwengu wa kimwili. Na ili kizaliwe kitu kwenye ulimwengu wa kimwili, maana kuna nguvu zinakuwepo katika ulimwengu wa roho kukifanya kile kitu kitokee duniani kwa jinsi ya mwili. Ndio maana nasema na kubariki kazi ya mikono yako. Kubariki maana ni na kuachilia nguvu kwenye mikono yako ili itumike kuleta matokeo kutokana na ile mvua na hazina iliyoachiliwa kwako. Ameweka kwenye mstari mmoja, nitakufunulia hazina yangu iliyo nzuri, nayo ni mbingu. Hizi ni zile baraka za kuanzia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. 12 anasema kwamba nitakufunulia hazina yangu iliyo nzuri, nayo ni mbingu, na kukunyeshea mvua kwa wakati. Anasema nakubariki. Maana yake nini? Anajua ukinyeshewa mvua halafu ukafunuliwa na hazina ya Mungu kwenye maisha yako, ila zikikosekana nguvu za kiroho za kufanya kazi kwa kushirikiana na mikono ya kwako, Kutendea kazi mvua na baraka zilizoachiliwa na mbingu zilizofunguliwa, hazina iliyofunguliwa kwako, bado itakuwa ni hasara kufunguliwa mbingu, hazina ya mbinguni na kunyeshewa mvua kwa wakati, bado itakuwa ni hasara.